Serikali yangu nzuri ya Jamhuri ya Muungano, tuna kibali halali cha kuhubiri mkutano huu, na naiambia serikali yangu ya Jamhuri ya Muungano, msinyamaze, watu wenu wanaibiwa na huku mnatazama. Mtu anachukua maji haya yanauzwa dukani haya, ambayo aliye na leseni ya kutengeneza hayo maji na akaweka na lebo yake, anayauza shilingi 600, anauza shilingi 800, anauza wakati mwingine shilingi 500. Huyu muhuni nabii huyu anachukua yale maji ya shilingi 500, anajua nikiwapa ya mtoni wakiharisha italeta matatizo. Kwa anachukua maji ya 500. Walipoanza walikuwa wanabandua lebo, wanabandika lebo yao. Ile lebo yao imeandikwa maji ya upako. Haya maji ya upako, ukiwa na matatizo ya uzazi yatakusaidia. Ukiwa na matatizo ya uchumba yatakusaidia. Ukiwa na tatizo shambani yatakusaidia. Kwa hiyo yanauzwa shilingi ngapi? Maji ya shilingi 500 yanauzwa 100,000, 100,000. Mimi sina tatizo. Huyu mtu anayefanya biashara, kwa nini Magufuli huende ukachukua kodi? Naiambia serikali yangu, kusanyeni kodi, kwa sababu mashirika ya dini hayafanyi biashara. Hawa mitume na manabii wanauza maji, wanauza chumvi, wanauza mafuta. Serikali mmekaa mnatazama, kachukueni kodi. Hapo vipi? Hapo vipi? Hapo vipi? Hapo vipi? Hawa akina Gehazi hao. Akina Gehazi hao. Eti mnanipa dakika mbili tatu nimalizie. Sasa mtu akienda kwa mganga wa kienyeji anapewa kichupa cha mafuta. Anaambiwa hivi, kichupa hiki cha mafuta hiki ndio kiboko yao. Mtu akiwa anakuletea zake za kuleta, nenda kanyunyize kwenye nyumba yake, atakoma. Maana mizimu ya wazee itamshughulikia. Kwa hiyo anachukua kile kichupa cha mafuta, akienda mchana saa taono. Umuone mtu anakuja kukunyunyizia na kichupa cha mafuta nyumbani kwako anazunguka, sitakuwa issue. Kwa hiyo anavizia wakati mmelala. Anachukua kakichupa ka mafuta na ameambiwa huo unarusha wapi? Kinyume nyume. Unazunguka. Maana ni uwanga tu, ni ushirikina. Na mtumishi wa Mungu ameenda kwa nabii, na nabii naye kampa kachupa ka mafuta. Kamwambia wale waliokudhulumu, wale walio unasema maneno, wale ule jirani yako ambaye huelewani naye yule, hiki kichupa cha mafuta ndio kiboko yake. Nenda kanyunyishe kwenye nyumba yake, atakoma. Mungu wetu atamshughulikia. Sasa mwenyewe huyu naye mwenye nyumba ametoka kwa mganga wake, ana kichupa cha mafuta, anazindika nyumba yake. Na wewe una kakachupa kako, umetoka kwa nani? Kwa nabii. Na ni usiku. Kwa hiyo hamuonani. Mwenzako anarusha kinyume nyume. Anazunguka nyumba yake, anazindika nyumba yake, anazindika nyumba yake, anazindika nyumba yake, anazindika nyumba yake. Na wewe na kakichupa kama mafuta unazindika, unaloga nyumba ya jirani yako. Ana maneno mengi, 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 ana maneno mengi. Alafu mnashangaa mnakutana kwa makalio tu. Hey, imekuwaje? Hakuna tofauti. Wote wanga tu, wote wachawi tu, wote washirikina tu. Tumepewa jina moja, tumepewa jina la Yesu. Hatukupewa chumvi, tumepewa jina la Yesu. Hatukupewa mafuta, tumepewa jina la Yesu. Hatukupewa maji, tumepewa jina la Yesu. Hatukupewa uchawi, tumepewa jina la Yesu. Hatukupewa herezi, tumepewa jina la Yesu. Na wewe umetumbua macho, lakini nyumbani una kachupa, nyumbani unako. Hapo vipi? Hapo vipi?